Karibu katika sehemu ya michezo. Wachezaji wa humu nchini wanaendelea kupitia mtihani mgumu wakati wa kipindi hiki cha korona. Shughuli za michezo zilipositishwa, ilikuwa bayana kwamba hali haingekuwa sawa tena kifedha. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Kabiliana na makali ya virusi vya korona, shughuli nyingi zimewekwa pembeni, isijulikane zitarejelewa lini. Sekta ya michezo ni mojawapo ya nyingi zilizoathirika zaidi. Wachezaji waliokuwa na matumaini ya kuendelea kujipigania angalau mkono kwenda kinywani wamesalia ombaomba.
Tunaomba wafadhili na serikali, wale ambao wanaweza wakumbuke wanahandball huku chini, maanake maisha ni magumu, hali si hali tena.
Kwa mfano, wachezaji wa mpira wa mikono wa ufuoni waliokuwa wakifanya mazoezi Mombasa wakijiandaa kwa mashindano ya kufuzu ubingwa bara Afrika wameathirika zaidi na janga hili.
We were to go to compete for the championship in Togo this month. We were in good preparation.
Matumaini yao yalikuwa ni kufuzu ubingwa bara Afrika mwezi huu ili kupata angalau fedha kiasi kujikimu na kujiendeleza kimaisha. Lakini upepo wa korona unaovuma kwa kasi ya kimbunga umesambaratisha kabisa ndoto hiyo.
Wachezaji wameathirika kwa kuwa mapato yao ilikuwa inatokana na kujihusisha na mambo ya ilo mchezo.
Pamoja na amri ya serikali ya kutosafiri ukanda wa pwani, hali imekuwa ngumu hata zaidi. Imewalazimu wachezaji wenzao kujitolea na kuwatoa wachezaji wanaoishi maeneo ya Old Town Mombasa, Changamwe, Kilifi na Kwale.
Lazima tusimame na wachezaji wetu hata kabla serikali ijaingilia kati, mgao wa serikali hujaingia, basi sisi tumesema kwamba lazima kile kidogo ambacho tuko nacho.
Waziri wa michezo Amina Mohamed ametangaza hiyo jana kwamba wachezaji wa mpira wa miguu ligi kuu ya KPL watapata shilingi 10,000 kila mwezi kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo kuwakinga kipindi hiki cha korona.
Mgao wa watu wa futa wa football walipata wao. So swali langu ni je, za watu wa handball, beach handball zitawafikia lini?
Rais Uhuru Kenyatta mnamo Jumamosi alitangaza kamati ya kulisaidia taifa kujiopoa kutoka kwa makovu na vumbi ya korona. Ila hakuna mchezaji au msimamizi wa michezo aliyeteuliwa kwenye kamati hiyo maalum angalau kuyapa masuala ya spoti kipaumbele.
Tuna appeal kwamba pia coaches ambao wako pale nje, tafadhali usingoje tu serikali ndiye kuje isaidie wachezaji wako. Wewe kama uko na uwezo wowote ule, tafadhali.
Tathmini ya shirika la afya duniani WHO inasema huenda virusi vya korona vikasalia ulimwenguni kwa kipindi kirefu kabla ya dawa maalum kupatikana. Kuna haja ya serikali na asasi husika kutafuta suluhu ya kudumu kuwakinga wachezaji kutokana na athari za ugonjwa COVID-19. Jeff Mogire, KTN News.